Yo, bana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, na nikwambie tu mambo yanakuwa chewa chewa shebele shebele kinoma noma. Kama time hii utakuwa umetune BENCICO Creativity, unasikiliza sauti ya madini hapa. Bana, nataka nikupe ma stories ambayo yana trend na yanaumiza kinoma noma ndani ya Plus 255. Bana, ndani ya Plus 255 we get ma story mengi kinoma noma. Juzi kati ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Marioo na Princess Paula. Bana, ilikuwepo ni noma sana na ilikuwa imehafa. Shughuli ilifanyika pale nyumbani kwa Marioo na walikuwepo watu wote like mama wake na Paula, mama yake na Marioo. Bana, na shughuli ilikuwa noma sana, alikuwepo wasanii na ndugu jamaa na marafiki akina Jaiva, akina Aba, na mambo yalikuwa noma kinoma noma, lakini like ukiangalia kiundani it's like 40 ni mambo ambayo wanafanya watu kutoka dini ya Kiislamu. Like inaonekana sasa Paula ni Mkristo na Marioo ni Muislamu. Bwana, inaonekana sasa like Paula ameamua kuhama dini na kumfuata Marioo. Bana, guess what? Sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini like ikitokea mpaka mmefika time mmeweza kukubaliana like mmoja hame dini, it's all right na iko poa kinoma noma, lakini nataka nidondoshie comment hapo niambie like vipi kwa upande wako, like mwanamke akasema bwana hama dini mfate, au mwanaume akasema hama dini mfate, wewe inawezekana kwa upande wako utakuwa umetisha kinoma noma kama utadondosha comment yako. Pia utakuwa ni mnyamwezi kinoma noma kama utaingia pale mjini YouTube na kwenye mitandao yetu ya kijamii BENCICO Creativities, uka search, uka subscribe, ukabonyeza notification bell na ukawa kwanza kupata information na news na ma stories makali kinoma noma. Mimi hapa ni Zile Town, Zile Kutune Kame B Boy Better Brother B au Baharia kiwanda chuma na plastiki, nusu mimi nusu jini. Till next time, stay tuned, keep watching, bye bye.